Harmonize ni mtu safi, ni mtu ambaye anaishi na kila mtu, anaishi na mabraza wake vizuri. Mtu ambaye hawezi kuishi na Harmonize vizuri, basi ujue huyo mtu atakuwa na matatizo.
Kivipi kwamba wewe umekaa na Harmonize kwamba ni mtu poa?
Yuko yani ni mtu fulani hivi ana heshima na anajua brother na mipaka yake iko wapi. Yani nimekaa naye muda mfupi, lakini nimegundua ana heshima ya hali ya juu sana.
Sawa sawa. Mimi tulisha kufanya interview na wewe ukaongelea kuhusu ukaribu wako jinsi ambavyo ulivyokuwa zamani na Diamond, alikuwa kama mdogo wako.
Yeah.
Alikuwa akitumia magari yako na vitu kama hivyo kipindi ambacho kilichomoka. Hapo unatuambia kwamba mtu akishindwa kuishi na Harmonize anakuwa ana matatizo. Harmonize na Diamond of course wameshindwana kimaisha katika lebo moja. Tuambie unataka kipi kuhusiana na hilo?
Labda kibiashara, lakini kiutu Harmonize ni mtu sana. Yani ujue labda watu wanaweza kushindana kibiashara kusema kwa sababu ya faida na hasara. Mimi mara nyingi huwaga nikimsaidiaga mtu biashara inakuwa iko nyuma, utu unakuwa uko mbele. Kwa hiyo kwa swala la utu, Harmonize ana utu sana, ni mtu fulani smart, ni mtu ambaye ukibishana na Harmonize kwenye swala la utu, wewe utakuwa na matatizo. Lakini kibiashara siwezi kumzungumzia lolote kwa sababu sijafanya naye biashara.
Okay, sawa. Mimi nataka nigusia Ali ni mshikaji wako, by the way tumeona pia Ali akikuposti, lakini pia Harmonize ni mshikaji wako.
Yeah. Yeah.
Katika show ya Naivasha Kenya, tuliona Harmonize na Alikiba wakipiga picha pamoja, iliweka taswira nzuri sana mziki kwamba inahitaji peaceful.
Yeah. Safi, mimi nimeenjoy.
Wewe ile picha ulipokeaje kama brothers wa vijana wawili?
Yaani picha ile nimeipokea vizuri kwa sababu hatutakiwi kuwa maadui, tunatakiwa tuwe, kwa sababu wote wanafanya muziki na wote lengo letu ni kufikisha muziki katika level zingine. Kwa hiyo lazima tuwe kitu kimoja. Lakini sisi mara nyingi unakuta watu wana tofauti kubwa, mtu na star kwa star sio kitu kizuri. Waishi kama tulivyokuwa tunaishi sisi zamani. Watu wana beef, lakini ukifika sehemu na wanasalimiana. Madee pamoja na Nay walikuwa na bonge la bifu, lakini ukaona sehemu wamekaa hutakuja kufikiria kama hao ndio watu ambao walikuwa na bifu. Wanaanza kufanya wakala pamoja, wakaenjoy pamoja, na hata muziki wanaweza kufanya pamoja.
Sasa kwa mara ya kwanza Diamond na Alikiba walifanikiwa kukutana kwa pamoja katika video ya wewe.
Sawa.
Yeah.
Ilikuwa ni Stari Garama of course, pamoja na Ommy Dimpoz pia alikuwepo mule.
Yes. Nope, Chege
Chege, sawa sawa. Tuongelee ile combination ya Diamond na Alikiba. Ulifanikiwa kuwakutanisha kwa mara ya kwanza, haijawahi kutokea hadi leo. Unaweza ukajaribu tena kufanya kitu kama hiki na kikawezekana, unahisi?
ile ni emotion imetokea ile. Kwa hiyo kama ikiweza kutokea tena itatokea, kwa sababu kipindi kile ilikuwa rahisi, kwa sababu Nasibu alikuwa na kabla ngoma sijazitoa video alikuwa ananiomba awepo. Nataka ile DMC uliona na Joti na Tizekel ananiambia basi hapa mimi nikuwepo kwa fresh. Kwa hiyo kipindi kile ilikuwa rahisi, na hata Adamu alikuwa anataka kumtoa katika video, lakini mimi naambia Adam, nimekulipa hii video yangu, atakiwa awepo huyu mtoto. Kwa hiyo wepo, na nafikiri part yangu nishaifanya kumsupport mtu kufika kwenye hatua ambayo yeye amefikiria au anataka iwe na amefika, mimi shughuli yangu ishamaliza.
Okay, sawa. Kuna kauli kidogo uliongea hapa kwamba ulimwambia Adam Juma inabidi awepo huyo mtoto.
Adam Juma anataka kumtoa,
Kwa nini unataka kumtoa?
hajaimba sehemu kwa sababu tulipokaa kwenye ile set, kama uliangalia alikuwa Chege, alikuwa Diamond, alikuwa Chege, alikuwa Alikiba, Diamond na mimi. Kwa hiyo Adam Juma anasema kwa nini huyu awepo na wakati huyu hajaimba chochote? Kwa hiyo huyu hataki kuwepo katika hii set. Kwa hiyo mimi nimwambia Adam kwamba huyu atakiwa awepo tu.
Ukabidi umwambie Diamond.
Awepo tu kwa sababu kishasoma sauti kama hii, afu asipokuwepo sio kitu kizuri.
Okay.
Sasa Neno moja kama kaka kwa haya yanayoendelea sasa hivi.
Okay, sawa.
Wewe ni moja kati ya watu ambao tunachukulia kama ma legend sasa hivi kwenye game ya Bongo Flava.
Yeah.
Ni mtu ambaye umeshafanya nao kazi hawa watu wote nao.
Yeah.
Una say gani kuhusiana na haya yanayoendelea kwa wadogo zako kubwa zaidi?
Vitu viishe tu. Wa Nigeria wanatuzidi kwa sababu wako pamoja, tunaona kwenye majukwaa makubwa wanaitana, wanafanya pia support. Kwa nini sisi isiwe hivyo? Yeah, kwa kitu kikubwa ni kwamba mabifu yanaisha. Sisi binadamu tunaishi na nafika muda tunakufa, au sio bwana? Vitu vingine vinaendelea. Kwa hiyo mimi ombi langu ni kwamba tuishi kama binadamu wengine wanavyotakiwa kuishi. Ustaa usituongopee kwamba eti ustaa unataka wewe uishi tofauti na mwenzako anavyoishi. Nope. Tuishi kwa sababu sisi pia ni binadamu. Mziki tufanye kwa sababu sisi wote ni Watanzania, tunataka tufanye mziki ambao hata tushindane na Wakenya. Sasa hivi ndio unakuta kabisa sasa mziki mzuri lakini haufiki mbali kwa sababu ya mabifu yetu.
Okay, sawa. Hapo hapo.
Swala la mwisho wazee, au sio?
Okay, poa. Hapo hapo. Kumekuwa kuna album nyingi mwaka 2021, EP nyingi.
Yeah.
Umemsupport Harmonize, umemsupport Alikiba.
Yeah.
Albamu yako bora kwa mwaka huu kwa ku clear the air, lazima kuna album bora ambayo umesikiliza, umeipa nafasi kwa sema ni album bora. Album bora kwako ni ipi?
Zote.
Lazima kuna moja the best.
Zote maana muziki iko tofauti. Yaani Alikiba amefanya muziki ambayo iko tofauti na Harmonize amefanya muziki iko tofauti. Kwa hiyo kila nafasi, kila muziki mzuri, kwa siwezi kusema bora hii au bora hii. Mimi zote na enjoy nazo kwenye gari yangu, nasikiliza album zote mbili na album zote ni kwa upande wangu ni bora.
Sawa, ile ngoma yetu na Harmonize ambayo tusema kuna ngoma umeona Harmonize ameweza kufiti and iko njiani, labda wapenzi na mashabiki zako wangetamani kuona collaboration kati ya Tunda Man, tunafahamu sauti yako na uwezo wa Harmonize ku clear the air katika kusikia sound yenu mpya.
Yes. Ameingiza verse kali sana, inabidi mimi nifute. Nilimtumia verse yangu ambayo ina verse moja kwa Harmonize, ameingiza verse yake na ameniita, bwana bro, samahani leo nachoma nyama kwangu, njoo tusikilize hii ngoma tuliofanya wote. Kwanza ananiambia ndo nachoma nyama leo, njoo chukua familia yako njoo nayo home, ni family tu. Hakuniambia kama ameingiza vocal kwa sababu nilimtumia kama jana yake ile ngoma yangu. Lakini nilipofika pale tu nyama nyama kidogo, tukasikiza ile ngoma ambayo yeye mimi ambayo nimeingiza verse. Alafu baadaye akaja nikasikia kikohozi, naona katatumbukiza. Unajue nilifurahi sana na nimeona ameheshimu, maana umemtumia ngoma jana, leo ameifanya na amemaliza verse na verse kubwa. Nikamwambia tulia, narudi tena studio kukunyoosha vizuri, maana sitaki dharau.
Lakini pia tukirudi kwa upande wa kazi Tunda, tutegemee nini kutoka kwa Tunda 2022?
Album tu, yani sasa hivi ni mwendo wa album. Sasa hivi na ngoma nyingi, na ngoma album yangu itakuwa bora kwa sababu ina watu wengi. Sababu kwenye albamu yangu kuna Darasa, albamu yangu kuna Alikiba, albamu yangu kuna Harmonize, albamu yangu kuna
Nasibu.
Boss. Mimi sina wataja mimi, mbona utaja wewe?
Okay, sawa. Brother.
Nasibu hayupo kwenye albamu yangu. Nasibu hayupo kwenye albamu yangu kwa sababu hakuna nyimbo ambayo yeye inamfit. Bado sijaona. Hata Harmonize ilikuwa hakuna nyimbo ambayo inamfit. Lakini baadaye nikampatia ikawepo. Kwa hiyo this time kwamba Nasibu sijaona ngoma ambayo anaweza akafiti vizuri. Ikikuwepo nitakwambieni.
Labda ukiweza kutupa kionjo,
Simba oye.
Simba oye.
Sasa tuongelee kikosi cha Simba kwa mwaka huu.
labda ukiweza kutupa kionjo cha albamu ambayo inaweza katoka 2022, unaweza kuugawa mwaka au tunauanza mwaka tuna burudani kutoka.
Maana ile ngoma ambayo itabeba album sasa mimi na management hatujakaa tuitafute, lakini album ipo na haitofika hata mwezi wa 4 wa 5, ni mapema tu.
Sasa tuongelee
Lakini pia
Asanteni wazee wa kazi.
la mwisho kiongozi, tuongelee kikosi cha Simba kwa mwaka huu.
Mwingine akalale.
Inaonekana Simba kama kidogo kama Yanga kama mko na uhakika sana katika msimu huu, tofauti na Simba ilivyokuwa kwa msimu uliopita. Unataka kipi kuhusiana na hili Tunda?
Hii swali la mwisho, si ndio?
Tumalizie hapo.
Okay, na nalijibu ki technical kidogo. Yaani kama vile bodi ya ligi ina process kwamba Yanga ichukue ubingwa kwa jinsi ninavyoona.
Kwa nini?
Kwa sababu unaona kabisa ni kama ile mechi na Namungo, penalty penalty mpoa penalty, mechi na Biashara unaona kabisa penalty penalty kwa penalty. Kwa hiyo naona kabisa bodi ya ligi inaandaa mazingira ya Yanga kuchukua kombe ambacho kitu sio sahihi.